Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda mrefu sana katika wilaya ya Kasulu eneo la Kagerankanda wananchi walikuwa wakizuiliwa kulima, lakini mwaka jana tarehe 21 Mheshimiwa Rais alipokuja wilaya ya Kasulu wananchi walimpokea kwa nderemo na vigelegele, akawaruhusu kwenda kulima katika pori la Kagerankanda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa ninavyoongea tarehe 21 mwezi huu wananchi wameambiwa waondoe mazao katika eneo hilo la Kagerankanda. Nataka kauli ya serikali. Ni kwa nini wananchi waliruhusiwa na Mheshimiwa Rais kulima katika eneo hilo na leo wanaondolewa kwa kutaka kupigwa ndani ya wiki moja? Ninaomba kauli ya serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Genzabuke kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais alitoa maagizo kwamba lile eneo ligawiwe kwa wananchi ili waweze kulitumia katika shughuli zingine za kibinadamu za uzalishaji. Na naomba nimhakikishie tu kwamba agizo la Rais alilolitoa linatekelezeka na lazima liheshimike. Kama kuna mtu analikiuka hilo tutashughulika naye. Lakini kikubwa ambacho kinatakiwa sasa hivi kinafanyika ni kuhakikisha kwamba sasa baada ya rais kutoa lile eneo, taratibu za kisheria ya kuondoa na kugawa mipaka upya, kuweka mipaka mipya lazima zifanyike. Kwa hiyo wale watendaji, ambacho tunakifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba sasa tunarekebisha ile mipaka ili kusudi yale maeneo yaliyogawiwa kwa wananchi yabaki kwa wananchi na yale mengine ambayo yanatakiwa kubaki kama hifadhi yaendelee kubaki kama hifadhi.